Zinamfikia maiti kama yule. Naam. Na dalili za kuonesha kuwa thawabu za Qur'ani zinamfikia maiti na kuwa maiti afaa kusoma Qur'ani ni nyingi, hazina idadi kwa hakika. Amezitaja maulama katika vitabu vyao vya hadithi. Kuna hadithi ya Al-Lajlaj. Al-Lajlaj huyu bwana anapokea kutoka kwa babake. Babake alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema babangu amenihusia akifariki tumkafini, alafu tumzike, alafu nimsomee katika kichwa chake mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake. Alafu akasema fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu bidhalik, nimemsikia Mtume akisema hilo, yani akitoa mafunzo hayo kwa mtu maiti asomewe nini mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara pindi anapozikwa. Na ndo naona al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar akanukuu maneno ya Ibn Umar akisema maiti akishazikwa asomewe katika kaburi lake mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surat al-Baqara. Anataja al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Umar. Naam, mwanzo surati al-Baqara ni nini? Ni Qur'ani. Na mwisho surati al-Baqara ni Qur'ani. Yani mtume mwenyewe ndo alitoa maagizo hayo kusomewa Qur'ani. Na hadithi hii imepokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Al-Haythami katika Majma'u az-Zawaid. Baada ya kutaja hadithi hii akasema warijaluhu mawthuqun, na wapokezi wa hadithi kama hii ni watu wenye kukubalika, ni watu ambao kwamba wana sifa ya nini? Ya thika, ni watu wenye kukubalika katika kupokea hadithi, yani sio hadithi dhaifu. Naam. Na imekuja katika Al-Mustadrak ala Sahihain ya al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi, na vile vile anapokea hadithi hii al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Yasin qalbul Quran la yaqra'uha rajulun yuridu Allaha wad-dara al-akhirah illa ghafara Allahu lahu iqra'uha ala mautakum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Yasin ndio moyo wa Qur'ani. Haisomi sura kama hii mtu ambaye kwamba yumtaka Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, isipokuwa Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Alafu Mtume akamalizia hadithi kwa kusema iqra'uha ala mautakum, wasomeeni maiti zenu. Anaipokea Ibn Hibban katika sahihi yake na Al-Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihain. Mtume anatuamrisha tuwasomee maiti zetu nini? Yasin. Ndipo pale unaona maiti akifariki anasomewa Yasini, usione ni jambo ambalo kwamba limezushwa ama limekuja tu lililetwa na watu kwa akili zao. Ni amri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na ni ishara kutoka kwake. Hadithi haina maneno isipokuwa katika kuifahamu. Wale baadhi ya maulama ambao kwamba hawaungi mkono maiti kusomewa Qur'ani wanasema ikrauha ala mautakum, sio wasomeeni maiti zenu, maana yake wasomeeni wale waliokaribia kufariki. Kwa hivyo anasomewa mtu ambaye kwamba hajafariki bado. Ikrauha ala mautakum, yani wale ambao kwamba wanakaribia kufariki. Tayib, katika lugha ya Kiarabu anayekaribia kufariki anaitwa mayit pia. Sawa, ni katika mauta kwa kuwa amekaribia kufariki. Lakini likitumika neno hili katika maana ya mtu aliyekaribia kufariki, hiyo ni majazi, sio hakika. Maana ya kihakika ni mtu ambaye kwamba shakata roho, ndo anaitwa nani? Anaitwa maiti, sio? Na daima wanazuoni wa lugha wanatuambia neno likiwa lina maana mbili, moja ni ya hakika na moja ni ya majazi. Neno likiwa lina maana ngapi? Mbili. Moja ni ya hakika na moja ni ya majazi. Likitamkwa maana inakwenda moja kwa moja kwa hakika, isipokuwa kukiwa na alama inayojulisha iliyokusudiwa ni majazi, itakwenda kwa majazi. Nitoe mfano. Ukisema nimemuona simba, nimemuona simba, simba hutalikiwa katika maana ya uhakika yule mnyama aliyoko wapi? Msituni, yule alhayawan almuftaris. Na simba hutalikiwa katika maana ya majazi mtu ambaye kwamba ni shujaa. Unasikia bana, simba huyu bana, maana yake nini? Ni mtu shujaa, sio? Kwa hivyo kuna maana ya uhakika na maana ya majazi. Nikisema nimeona simba, moja kwa moja inakwenda kwa nani?
Kwa hakika yule simba, yule mnyama, kwa sababu hakuna alama inayoashiria kuwa aliyekusudiwa ni mtu shujaa. Lakini ikija alama, kwa mfano mtu akasema nimemwona simba yuwa khutubu, atajua hapa anayekhutubu si mnyama, anayekhutubu ni mwanadamu. Kwa hivyo kuna alama inayojulisha aliyekusudiwa nani, ni mtu ambaye kwamba ni shujaa. Kwa hivyo ikiwa kuna alama itakwenda kwa majazi, hakuna yarudi moja kwa moja. Kwa nini? Kwa maana ya hakika. Na katika hadithi hii Mtume atuambia krauha ala mautakum, hakuna alama inayojulisha iliyokusudiwa ni majazi anayekaribia kufa. Iko wazi kwa inakwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa mtu ambaye kwamba ashafariki. Na ndo maana al-Imam Ahmad ibn Hanbal kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, anataja asema kutoka kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal asema kanatil mashiyakhatu, mashekhe zama hizo, azungumzia karne zake Imam Ahmad, karne ya pili ya tatu huko, mashekhe walikuwa wakipendekeza mtu akifariki asomewe Qur'ani. Kwa nini? An yukraa ala al-mauta ay Yasin, au la yukra ala al-mauta illa hawwana Allahu alayhi au khuffifa bihi anhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkhafifishia adhabu anaposomewa Yasin maiti kama yule. Anataja nani? Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake maneno ya Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal. Naam, Yasin qalb al-Quran. Na ndio naona Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal mwanzo msimamo wake ulikuwa ni wa kukataa, yani maiti asisomewe Qur'ani. Baadaye ndo akabadilisha msimamo, na anataja al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh, mwanzo mwanzo peji kama ya 13. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh anasema kutoka kwa nani? Anapokea kutoka kwa Ali ibn Musa al-Haddad. Anasema hu bwana Ali asema tulikwenda mazishini ama kwenda kuzika mimi na Ahmad ibn Hanbal na Muhammad ibn Qudama al-Jauhari, watu watatu, Ali ibn Musa na Ahmad ibn Hanbal na nani? Na Muhammad ibn Qudama al-Jauhari. Asema tumekwenda kuzika. Baada ya kuzika kuna bwana mmoja chongo akakaa katika kaburi akawa anasoma Qur'ani. Imam Ahmad ibn Hanbal akamkataza akamwambia wacha kusoma Qur'ani katika kaburi ni bid'a. Kusoma Qur'ani katika kaburi ni bid'a. Sasa humpokezi Ali ibn Musa asema tulipotoka nje yule Muhammad ibn Qudama al-Jauhari akamwambia Imam Ahmad, wamuonaje Mubashir al-Halabi, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa salaf, wasemaje kuhusu Mubashir al-Halabi? Akasema thika, yachukuliwa kabisa maneno yake, hadithi zake zenye kukubalika. Akamwambia basi nimemsikia Mubashir al-Halabi akipokea kutoka kwa nani? Kwa Al-Lajlaj, ile hadithi tuliyoitaja ya kusoma mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho. Asema kuwa Ibn Umar ameeleza kuwa mtu asomewe nini surat al-Baqara baada ya kuzikwa katika nini? Katika kichwa chake, mwanzo wa surat al-Baqara na mwisho wake. Imam Ahmad akamwambia pale pale, mrudishe yule bwana kipofu, mwambie aende akaendelee kusoma. Na hivi ndivyo walivyo ahlullah, maulama wa kisawasawa rabbaniyun, wanapoona haki wanaifuata. Na tofauti na wengine huwa na kibri, hata wakaonyeshwa vipi haki ile aliyosema Mtume, alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas. Kibri ni mtu kukataa haki, kibri ni mtu kudharau watu. Mtu aonyeshwa haki, mara nyingine mtu apewa haki kwa wazi hivyo ikataa tu, kibri. Lakini angalia Imam Ahmad apewa nini? Hadithi moja tu kutoka kwa Mubashir al-Halabi, hapo hapo amwambia mregeshe, mwambie aende nani? Aende arudi akasome. Naam. Na adilla kwa hakika ni nyingi, hadithi ni nyingi. Al-Imam Ad-Dailami anapokea vile vile kutoka kwa Abu Darda, anasema Yasin haisomwi kwa mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkhafifishia adhabu. Na vile vile al-Imam Ash-Sha'bi, moja katika maulama wakubwa wa salaf, kama alivyopokea Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Al-Imam Ash-Sha'bi anasema kanat al-ansar yastahibuna an yukra ala al-mayyit surat al-Baqara. Maansari wale walompokea Mtume Madina walikuwa wanapendekeza maiti asomewe surat al-Baqara. Maansari walikuwa wanapendekeza maiti asomewe nini? Asomewe surat al-Baqara. Naam. Na imekuja vile vile kutoka kwa Abu Sha'tha. Abu Sha'tha alikuwa ni rafiki wa Ibn Abbas.
Sahaba Ibn Abbas, kwani watu wameshikana naye sana, ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa salaf. Anasema Abu Sha'tha kama alivyotaja al-Imam Ash-Shawkani katika Nailul Awtar na As-San'ani katika Subulus Salam, asema walikuwa wanapendekeza maiti asomwe Surat Ar-Ra'd, ama inapendekezwa maiti asomewe nini? Asomewe Surat Ar-Ra'd. Naam, na adilla ni nyingi kwa hakika, hatuwezi kuzitaja zote. Zote hizi zajulisha kuwa maiti kusomewa Qur'ani ni jambo ambalo kwamba linafaa, na haitoshi kuwa linafaa, ni jambo ambalo kwamba limefanywa na salaf wema waliotangulia. Naam, Ibn Umar ni huyo tunamuona, Al-Lajlaj ni huyo tunamuona, Ash-Sha'bi, wote hawa ni aima wakubwa katika masahaba na katika nani, na katika tabi'in, wanazuoni wakubwa wakubwa ambao kwamba wamelikubali na wamelifanyia kazi. Na ndio maana ukirudi katika vitabu vya tarajum, vitabu vinavyozungumzia maulama, tarehe zao, utapata namna zinavyotajwa, vipi walihitimisha na vipi walihitimishiwa. Kwa mfano ukirudi katika Siyar A'lam an-Nubala, kitabu cha al-Imam adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala alipokuwa anamzungumzia Abu Ja'far al-Hashimi, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf, alipokuwa anamzungumzia nani? Abu Ja'far al-Hashimi, asema huyu bwana alihitimishiwa khitma zinasemekana zilifika 10,000. Si kama sisi tutasoma moja mbili tu. Alihitimishiwa khitma 10,000 bwana kama huyu. Ananukuu tena al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake hicho hicho Siyar A'lam an-Nubala, akimzungumza bwana mmoja anaitwa As-Siraj Muhammad ibn Ishaq, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf. Asema As-Siraj, kama anavyonukuu al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, asema mimi nimemhitimishia mtume mara 12,000. Khatma 12,000 mimi nimemsomea bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ni al-Imam adh-Dhahabi, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anayenukuu haya katika kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala. Vile vile ananukuu tena al-Imam adh-Dhahabi katika kumzungumzia Ibn al-Jawzi, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Baada akasema watu wakakaa Ramadhani nzima wana nini? Wanakaa katika kaburi lake wanamhitimishia Ramadhani nzima, sio siku moja kama sisi. Ramadhani nzima watu wamhitimishia nani? Ibn al-Jawzi, khitma mbalimbali nyingi tu zisizokuwa na idadi. Ameyataja hayo katika Siyar A'lam an-Nubala, ameyataja hivyo hivyo katika Tarikhul Islam, pia ni kitabu chake al-Imam al-Dhahabi. Ameyataja hayo al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Dhail Tabaqat al-Hanabila. Naam, wote hawa wameyataja maneno kama hayo kwa Ibn al-Jawzi. Ramadhani nzima watu walikaa katika kaburi lake wakimsomea nini? Wakimsomea khitma nyingi sana. Na vile vile al-Imam Abu Ya'la katika kitabu chake Tabaqat al-Hanabila akimzungumzia Abu Ja'far Abdul Khaliq, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, asema huyu bwana alihitimishiwa khitma nyingi sana baada ya kufariki. Naam, sio khitma moja wala mbili, zinazozungumziwa maelfu tu hapa. Na Abu Bakr Ibn Ahmad al-Khatib, mmoja katika maulama wakubwa, alipofariki huyu miji ilitingishika. Ibn Asakir anataja katika kitabu chake Tarikhu Dimashq, Tarikh Dimashq, asema alipofariki Abu Bakr ibn Ahmad al-Khatib, maulama wa fiqihi na maulama wa elimu zingine walikusanyika wakamsomea khitma zisizokuwa na idadi. Maulama, tuzungumzia karni hizo bora na tuzungumzia maulama, sio watu wa kawaida, walikusanyika na wakamsomea khitma. Kwa hivyo utaona kusoma Qur'ani, kumsomea maiti Qur'ani ni jambo ambalo kwamba salaf wema waliotangulia walikuwa wakilifanya, si jambo geni yani. Ili isiletwe ile picha kuwa jambo la juzi na jana linkuja kutoka kwa kina bwana fulani tu hao. Ni jambo ambalo kwamba limehusiwa na Mtume, maswahaba walilifahamu wakalifanya, na wema waliotangulia maulama wakubwa wakubwa vile vile walilifanya jambo kama hilo. Na Tukisema tutaka kutaja hapa tutatoka mpaka kesho, maanake hazina idadi. Rudi tu katika vitabu vya tarajum, nenda katika Siyar A'lami Nubala, nenda katika Wafiyat al-A'yan cha As-Safdi, nenda katika Tabaqat al-Hanabila, Tabaqat al-Shafi'iyya, nenda katika Tartibu al-Madarik wa Taqribu al-Masalik cha Al-Qadhi Iyadh. Nenda kamwangalie namna wanavyotajwa akizungumzia maulama, mwisho utasikia akafariki akasomewa khitma, ima utasikia 10,000, sijui 12,000, sijui maelfu. Ni maelfu tu ilikuwa, si mamia wala si moja na mbili wala si makumi. Naam, ukirudi katika Albidaya wa Nihaya, kitabu cha al-Imam Ibn Kathir akimzungumzia shekhe lake Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, alipokuwa anazungumzia kifo chake, mujallad wa mwisho kabisa, nenda kafungue mlango wa kifo cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema kukahitimishwa khitma nyingi katika kaburi lake. Yani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe alihitimishiwa khitma nyingi tu. Katika Albidaya wa Nihaya anataja nani? Al-Imam Ibn Kathir, maneno kama haya. Kwa hivyo ulama wakubwa walihitimisha na walihitimishiwa, ilikuwa ni jambo la kawaida linafanywa. Hivyo sije ile fikra kwa au ni uzushi, ni mambo yanaletwa tu, hayafai haya kufundishwa. Ama nukta moja ambayo kwamba napenda niiweke sawa kuhusu mawqif ya al-Imam Ash-Shafi'i katika